Walioajiriwa kupitia mkataba wa huduma. Kulingana na mkurugenzi wa tume hiyo ya walimu, Daktari Nancy Macharia, tume hiyo sasa itasimamisha uajiri wa walimu wakuu waliostaafu na walimu wakuu walioajiriwa kwa mkataba wa huduma. Tupate taarifa hiyo.
Imewaajiri wakuu wa shule kwa huduma ya mkataba ya kati ya mwaka 2 na 3 baada ya kustaafu kwao. Macharia alisema kuwa wakuu hao wa shule watasimamishwa kazi ili waweze kuwaajiri walimu wapya. Tume hiyo kwa sasa imeathirika pakubwa na kustaafu kwa idadi kubwa ya wakuu wa shule. Miaka 2 iliyopita, katibu mkuu wa chama cha KUPPET Akelo Misori alisema ametangaza kuwa takriban walimu 25,000 watastaafu ifikapo mwisho wa mwaka 2022. Kulingana na Misori, wengi wa walimu hao ni wakuu wa shule. Tume hiyo kwa sasa inahitaji walimu 114,581 huku walimu wapya 36,000 wakihitajika kutekeleza elimu ya shule za sekondari. Hata hivyo, Macharia aliongeza kuwa watawapa mafunzo walimu wa sekondari kuanzia juma hili ili kuwatayarisha kwa masomo hayo ya sekondari. Tume hiyo tayari imepokea shilingi bilioni 1.2 ili kuandika kazi walimu wakufunzi mwaka huu na shilingi bilioni 2.5 kuandika kazi walimu 5,000 kwa mkataba wa kudumu. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.